Unamuona yuko Maandiko yanasema tawi linalozaa nitalisafisha ili lizidi kuzaa sana. Pigie Yesu wetu makofi. Hiyo ni pamoja na kukupa nguvu, pamoja na kukuimarisha afya yako, pamoja na kukuuisha. Amen. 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 Pamoja na kukuuisha. Nimekuja nikwambie mtumishi wa Mungu, sijui inawezekana ulijiandaa kwa mengi sana, lakini Roho Mtakatifu leo alinisukuma tu nikwambie, ukitaka kupendwa fanya yanayompendeza unayetaka akupende. Na Yesu tulivyomwangalia tumegundua anapenda watu wanaofanya kazi ya Mungu.
Amen.
Tumikie.
Amen.
Mtumikie. Anza saizi kujipruni moyo wako. Wewe kinachokusumbua ni mjuaji. Unajua sana. Mtumishi wa Mungu ametumia lugha ya Kiingereza, much know. Unajua sana. Punguza ujuaji. Akikuita mama mchungaji, he mwanangu, hii nguo naona kama kidogo ina kama inakuaibisha. Hapana mama mchungaji, unajua kule Marekani sana sana New York. New York sasa kuna New York, ndugu yangu mama mchungaji huyu yuko Tarime. New York na Tarime wapi? Pigia Yesu wetu makofi. Kama umeona inafaa New York, nenda nayo. Kavae New York. Lakini kwa Tarime mama anakuambia hii hawatakuelewa huko mtaani huko, hawatakuelewa. Hata huyo ambaye anatarajia kukuoa atakuwazia mabaya. Kuna mabinti sio malaya. Kuna mabinti sio malaya na hawajui hayo mambo. Lakini mazingira wanayojiweka yanasababisha mtu aone Mchungaji, yule niliyekwambia ninaomba unipe muda nitafakari kidogo, sababu nitaomba kidogo angalau miezi 6 hivi nijaribu kufikiria hivi nilikuwa sahihi kwamba ni yeye. Kumbe ni kinguo cha New York. Haleluya.
Amina.
Kimemchanganya jamaa, anataka sasa hapa kweli. Kuna miujiza tunapoteza kwa sababu tunajua sana.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Tunajua sana, mjuaji sana.
Waambie hao.
Wewe unajua sana kuliko mama mchungaji. Kuna miujiza mingine inatakiwa tu ukae tu kimama mama, kwa sababu wewe si ni mama mtarajiwa. Na mkuu wa meza pale, kwa sababu yeye amevurugwa kichwani, anawaza divai, chochote atakachoona umebeba kwenye chochote atakachoona kinakuja kwenye jagi, anajua ni nini?
Divai.
Divai. Kwa hiyo wakati anakuja huyu aliyebeba anaamini ni maji tena ya kwenye mabarasi, lakini anayempelekea anatarajia divai. Hata aliyebeba alikuwa hajui kama yale maji yameshabadilishwa na Yesu, yamekuwa divai.
Amina.
Huyu ndio Yesu tunayemhubiri. Huyu ndio Yesu wa baba zetu hawa. Yesu asiye wa kawaida. Yesu anayefanya mambo kupita akili zetu. Kupita akili zetu. Ukimwomba Yesu mtaji kwenye madhabahu, usianze kumpangia pangia.